Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Nikawa the Mbogi Ndakas. Tuko na kijana wa Liverpool feeling jobless with Arne Slot and 45 others. But Mbogi mzee.
Ati ni aje watu wangu wa Arsenal.
Aha.
Season ni yenyu, msijali.
Season si yenu.
Hata wewe beba European champion.
Lakini
You will never be European champions.
season imekuwa yao.
Eh.
They will never be European champions. Never. Huyu jamaa atadedi kama hajaiwaona.
Na mko na hasira.
Unajua hadi tulikuwa tunawaambia North London for never, whatever the weather, these streets, ama ni this UEFA is not your
Never.
Waliti finali.
home. Nonsense.
Mbogi.
Ni aje mambo zama siku za madie za maya za maweeks, jina season mzima imekuwa ile ile mkefeno isineiba tintin container, ama ukiweza ungeniita kwenu ningekuja na jezi yangu safi ya Kogalo Silka. Panguze kiti tukae chini tu watch game. The whole season tumekuwa na Cup Ride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Gas, Zimamana All Stars, Chapelfield, Kisima, Blitz na 44 nani?
Bulldogs.
Wamagui.
Bana, na the season imekamilika.
Bana.
Sasa tunaweza sema officially with the Champions League final ambayo ndio ilikuwa ni the biggest club competition in football na imeisha na PSG being champions, but also pia hapa locally the Kenyan Premier League iliisha officially hii weekend.
Ever.
Tulikuwa na engineer Michael Olunga akipeana kikombe pale Nyayo Stadium in the final game na officially Kogalo Sirkal crowned for a record 22 times.
Bana, imagine Kogalo wamechukua kikombe mbele ya Manchester tena.
Sasa
But a good run bana, we are now champions again. Unajua ilitutoka, kuna mahali ilitutoka kidogo, but it's home. Na sisi hata hatusemi vitu mingi, sisi tunaambia AFC, what will you do? Juu bana, unajua hawa ni bridesmaid.
honestly
Hata actually AFC ndio walifanya gol wakashinda kikombe. Juu walijaribu kuleta mchecheto. Walileta tu mchecheto kidogo tu. Kaambia
wengine wakicrownia champions, pia upande mwingine huku chini the relegation battle ilikamilika na Kariobangi Sharks walipiga already relegated Sofapaka bao 6, but inakaa ni kama it will be too little too late na Kariobangi Sharks are looking at a possible relegation.
Sharks mimi naona wakienda. Lakini Aroko haendi.
By the way, juu amemaliza season vizuri 18 across all competitions.
Arguably.
Lakini tena kuna kesi ya relegation playoff. Apparently kuna kesi on whether kutakuwa na playoff ya number 16 wa Premier na number 3 wa NSL ama itakuwa ni direct relegation na promotion.
But tukianza season si wewe ndio ulitusomeanga vitu zimechange
Sasa shida ni kuna sheria za 2019 na za 2025. Sasa kesi ni either wafuate sheria za 2019 zenye ziko na playoff ama wafuate hii mpya
ama wafuate mpya yenye hawa wanaenda wote wa utatu na wale wanakuja wote watatu, so wakipanda wapande watatu.
yenye kila mtu anashuka na kila mtu anapanda.
Haya, kwa hivyo Glenn tunaangalia tu possible.
Na 3K wako grao sahi against FC Talanta.
Eish.
Mimi naweza taka ikuwe kama championship.
Ah, waende wote watatu
3 4 5 6.
wagongane.
Waungane.
But sasa mi ya 3 4 5 6 mi niko namba 3.
Mbona watugonganisha na ilikuwa bidii yetu the whole season?
Mbona mimi niko namba 3?
Okay. Ukiangalia league kama championship, unapatanga number 3 na number 4, number 5 na number 6 wameshikana points. Ni goal difference tu, si ndio? So tuna feel bala kutumia sheria ya goal difference, acha ikuwe playoff.
Hapana. But we had the whole season. Mi hata mi si supporting. Mi naonanga hiyo ikiwa so injustice.
No.
Hiyo ya 3 4 5 6. Hapana.
Inakuwa unjust.
Tulianza sisi wote tukiwa zero. Just happens that mimi nikiwa number 3 niko mbele yako wewe ukiwa number 6.
Nimepambana. Nimefunga bao mingi.
Na tumecheza na wewe mara mbili.
Hizo playoffs zilitanga utamu fulani tu kwa hiyo
Unaona?
Sasa kama currently
Hapana.
league.
as it stands sahi ukiangalia NSL points difference ya number 1 na number 3 ama number 4 hapo 3K wameachana points kidogo sana, less than 3 ama 4. So tukisema ati sasa
Tuanze kuzigonganisha zenyewe, hapana. Ni number 1 2 3 KPL, huku kwingine 17 ama 18 19 20.
mia ashuke ashuke akiendanga.
Simple. Story ishe. Mtu apige bidii. Tunaanzanga wote tukiwa zero.
Mzee, kwanza hata at this point bana tunafaa tushukuru mafans juu ya season nzuri.
Walai bana, unajua kwanza zilikuwa 10 months.
Hizo game zote za Premier zimechezwa na ligi imeisha.
10 months.
Wewe mwenye umefungua hii video ni mtu wa maana manze.
Na umekuwa.
Feel appreciated. In fact, tuambie maoni yako kuhusu hii mambo ya relegation playoff hapa Kenya, tujue where you stand. Watu waende wote watatu ama number 3 na number 16 wapige playoff.
Hapana.
Na tukimbie upande mwingine wa Uropa. Bara Uropa, na tulikuwa na the biggest league ama the biggest final in club competition in the world, the Champions League, Arsenal against Paris Saint-Germain pale Budapest.
Kimoshin against the world.
Ilikuwa Arsenal versus the world. Na maoni yako kwanza kuhusu hiyo game yote? Niliona celebration ilikuwa
A very boring final.
Walai.
Ah, hiyo final ilibo.
Kuliko yenyu natotea 2018.
Ah, tafadhali yetu.
Cha ujinga tafadhali
hapana.
Niulize kwa nini?
ya. Kwa
Niulize
Kwa nini?
nini?
kwa nini?
Kwa nini?
Tuambia kwa nini?
Ndio reason.
Tupe.
Kitu cha kwanza ni hii team ili stay back game nzima.
Wewe uli expect nini?
Arsenal.
Hakuna story ya kuexpect. Tuende kisu kisu.
Wewe uli expect nini?
Mwende kisu kisu na nani?
Game yetu ya Spurs na at least na final yetu, timu zote zilikuwa zina attack.
Hiyo ilikuwa the most boring Champions League final ever.
Haina shida, mimi nilifeel Arsenal played nothing by the way.
Ah, maoni yako?
A good final which tulipata mwenye tulikuwa tunataka ashinde. Simple.
Me I think Arsenal, PSG wako at their best wakiattack, Arsenal wako at their best wakidefend.
Arsenal wako si wakidefend eh. Na si the other way round.
Ah, acha niwaambie.
Ni the same way yenye Man U ilikuwa inashindanga Man City kitambo. Weka basi 90.
Acha niwapee kitu moja. Sikiza. Hawa time game ilikuwa draw. Walianza kuja mbele, si ni kweli? But time game ilikuwa nil. Hiyo kitu umeshuhudia mara ngapi Arsenal ikifanya this season?
But wamekula na hiyo, hawajakula nayo.
Hiyo ndio wamechukua ligi nayo.
Just happened that this time haikuwa.
Arsenal the only games yenye wamerudi back this season, game yenye wana ni game, I guess game ya Man City wali stay back.
Obviously,
Hizi game Arsenal wamekuwa wakishinda 1-0, wamekuwa wakidefend upuzi.
Arsenal
Mimi hiyo si ball ya Arsenal, man.
wamekuwa
Arteta ashakuwa all of a sudden na ni Simeone.
Si ni haram ball.
Ai, my friend, mimi sikuwa na expect Arsenal icheze any different.
Ah.
Na I think hata walicheza vizuri.
Mi hata the fact that hata walifunga, walifanya kenye kila mtu sasa ange expect watafanya.
Hiyo hata ndo hiyo sasa hiyo hata sasa ndo ilikuwa mzuri.
Acha nikwambie, unaona if Arsenal hawange score ile chance, wangepigwa tatu.
Hapa, ai, ingekuwa ngumu.
Juu wangekuwa wanatafuta bao. Sawa. Na hivyo ndo bro, Arsenal hawakuwa na striker
But unajua ukiangalia dakika za kwanza, tactic yote ilikuwa na hiyo hata ndio ilileta bao. Ilikuwa Havertz akae kwa line ya katikati. Wa absorb pressure. Ball zote zilikuwa zinatokea hapo. Hiyo ball si ni Havertz bado alitokeanga, alafu nani na kina Trossard wajaribu kukimbia hapo. Ndo Marquinhos akaongesha Trossard, bao ikapatikana. Venye tu kama wangepata bao, still Arsenal wangekuwa wanajaribu hiyo hiyo tactic. Na maybe at some point wangepata bao.
ya kukaa nyuma.
Na kupiga wanae na
Na kupiga
But pia
kupiga ule.
1-9 na Havertz na Trossard.
mi watu wengine waliniboo kwa hiyo game ni Kvaratskhelia na Doue.
Okay, Kvaratskhelia angefanya nini?
But Kvara, uliona hiyo kidonda yenye yote alikuwa nayo kwa mguu.
Unajua kwa nini? Okay. Unaona game kama ile timu ina defend, tunahitaji ball carrier. Sawa? Atasukuma huyo offensive kabisa, huyo defender, huyo right back huyo.
Mosquito.
Ah, mwenyewe huyo Nancy ni Nkapi.
Mosquera alicheza vizuri. Huwa anaitwa Wamuthende.
Nancy.
Hincapié anaitwa Wamuthende.
Nancy Wahaga.
Oh, guy, guy, guy.
Anaitwa Wamuthende Wamuthende, Nancy Wahaga. Endelea.
Guy.
So unaona hakuna, like mimi hata nashangaa Doue anashindwa kubeat Mosquera 1v1.
Ai.
Kvaratskhelia anashindwa kubeat Nancy 1v1.
Sivyo hivyo. Team kama imekaa vizuri, imekaa vizuri. But tuanzie tu na moments zenye za hii game. Of which the first one obviously ni bao ya Havertz. Mistake ama pressing nzuri kutoka kwa Trossard. Kuna watu walikuwa wasema, oh, handball, handball, mkono ilikuwa kwa mwili. But a very good finish kutoka kwa Havertz, point blank range. Hiyo ni bao tunaona Saka akifunga kila wakati.
Si Saka, hiyo bao Saka afungangi. Hiyo bao.
Ya ujinga,
Wapi?
Hiyo bao,
Wapi?
acha
hiyo bao.
Game umesahau game yenyu na wao.
ujinga. Kwani
Hata si season, I think ni last season ndo wafanyie hivi.
Kwani Saka alifungia hapo?
si hapo tu kwa kupigishia gola hapa kwa kichwa.
Kwani si aliambianga Robertson kuja? Ha, Robertson akaendea Mei.
Cheki. Na kwani hiyo bao iko na difference.
Hapa.
Hiyo bao the only person amefunga kama mna watching ball ni Aguero.
Ah, kwenda huko wewe.
Saka sikiza.
Saka anafunga, mimi nasema hiyo technique ya kupiga hapa kwa kichwa ya gola, hiyo ndo mimi nasema.
Okay. Kitu najua ni hiyo ball ni vile Havertz hutumia mguu zote mbili. Sawa. Na juu obviously Saka alifunga na side yake ya kukati Saka lakini bao ngapi alifunga na right?
Na Saka si anafunga na right. Mimi nasema hiyo specifically, hiyo ya hapa.
Lini?
Hiyo.
Huyu mtalala hapa.
Alifunga na right lini? Game gani? Game yetu alifunga na left.
Sawa, Ni Aguero tu.
Bro, Aguero alipigana double ingine hapa against Liverpool. Kwanza alipiga Alisson hapo.
Kila kitu inakuwa tu kuhusu Liverpool.
Si alitupiga sisi. But ile bao, ile position yenye Havertz alifungia, kitu cha kwanza mimi nalaumu kipa.
Kipa.
Huyo kipa angekuja at least apunguze distance ya hapo. Jua Havertz alijipanga kupiga hiyo double.
Gola angetoka angeangalia hii ball.
Area atoke angalie, but unaona angetoka, possibility ya ball kumpiga kifua ilikuwa mingi kuliko venye ilimpita.
Hata kukaa hapo alikaa, possibility za kukosa kufungwa ilikuwa very high. Juu hiyo angle. Chances za hiyo ball kupigwa itokea hapa kwa mtuamba panya inakuanga very high. Unajua mtuamba panya.
Mtamba hapa.
Bora ilianza na
Jamaa anatusumbua.
But Stefanov hapana.
Safonov ako sawa.
Stefanov hapana.
Another point ya discussion ilikuwa refereeing. So bao ilipatikana, kulikuwa na controversial points na moja yake ilikuwa handball ya Saka.
Yes, Saka alikuwa anacheza baki. Sasa this is a Champions League final, alafu mnataka kutuambia ati broad daylight that was not a penalty. Broad daylight. Saka ako peke yake, ako hata na time ya kujicompose, atulize mpira ndo apure. Twice. Ah, acheni ingekuwa ni game ya ligi. Asubuhi na karefari kanamwangalia hapa alafu ndo kanageuka kanafanya, acheni ujinga.
Ona kama ilikuwa penalty.
Ah.
Hai. Jana hata nikiwa hata Niki Boy angekuwa hapo refa angependa tena.
Ah, acha ujinga.
Hapana, hapana, hapana. Actually, you detach yourself from you.
Kwa wenye hawajui Nigi Boy ako na visual impairment. Ni msanii wa Jamaica na haonangi. So najaribu kusema hadi kipofu anaweza jua hiyo ni.
Hiyo ni penalty all day. Kwanza leave alone hiyo mara ya kwanza yenye. Sasa the second one ndio hadi sasa vizuri. But again,
Mimi sijaona explanation yoyote kuihusu, so
no, hakuna mtu hata ile side ya Madueke umesikia kama kuna mtu anaongea?
Ya nini?
hakukuwa nayo.
Exactly.
Haya, kulikuwa bado na controversial points. The next one ilikuwa pena ya
Yes.
in fact corner. Uliona corner ya half time?
Ile yenye ilienda karibu kona.
Si alikuwa na waste time.
Corner na Mosquera yellow card for time wasting.
Exactly. Una waste time.
Ndio maana nimewaambia Arsenal walienda kudefend.
Juu mko mbele.
Mosquera alianza ku waste time dakika ngapi? After tu bao.
First half.
After tu bao.
But hiyo ndio ilikuwa tactic. Mimi siwezi walaumu juu kwa na tactic ya waste time.
Bro.
But unajua afadhali.
Juu mi personally, mi kama Manchester, uone hiyo style yenye Arsenal walicheza, nimeiona mara mingi sana na sisi. Nimeiona mara mingi tukicheza na Liverpool, tukicheza na Man City, kila mtu mwenye tulikuwa tunajua ni mzuri, tumeendelea kufikia basi na waste time.
Tukiweka bao moja tunaweka basi.
So mimi sikushtuka na silaumu Arsenal. But walipatana na mtu mwenye hakuwa anawabembeleza kuhusu time
Unajua kurudi nyuma tukuje tuweke sandbag hapa nyuma vizuri. Ina making sense as long as hiyo sandbag itakaa nyuma ikiwa na mafuta mpaka dakika ya 90.
wasting.
Juu mi sioni reason ya to defend hivi vyote.
Alafu tukuje
Whereas Arsenal walikuwa wakijaribu kuattack ilikuwa inakaa kitu lethal.
ina make sense.
So it shows if mngejaribu kufanya hivyo kama mara tatu back to back, arguably mngepatana tu.
Kuna hadi ile ball yenye Safonov alitoa ningewahi.
Alafu ni Pacho ndo wako nyuma. Mi sijui mbona waliogopa.
Pacha alikuwa na wasiwasi. Haya.
Wangejiambia waende blow for blow na PSG. Ndio mtafungwa.
Wangeshindwa hiyo game.
Hapana, hawangeshindwa, hawangeshindwa.
Wangeshindwa.
Wangeshindwa.
Wangeshindwa, wangeenda blow for blow wangeshindwa.
Hawangeshindwa.
The next point ilikuwa pena ya PSG. Kvaratskhelia anapigwa kiatu na Mosquera na tulikuwa na mafans wa Arsenal hapo wakisema
Wakisema si penalty.
Another yellow card.
sio penalty.
Hiyo ni penalty bana. Hiyo ni kitu na watu amempiga hii mguu.
Piga mguu ya nyuma.
Sasa amempiga mguu ya nyuma. Ni tackle from behind, sio ni penalty.
Unajua ikifavor Arsenal walikuwa wanalia zaidi yao, hapana si pena juu imefavor PSG. But wao ikiwa favor nobody alikuwa no. Ikifavor turudi pale kwa ile ya Saka. Ikifavor Saka nani aliongea?
Hakuna mtu aliongea. The next point tena ilikuwa tena another penalty side ya Arsenal, man like Madueke akiteremshwa na
Bas.
Bro.
gravity in the form of Nuno Mendes.
Madueke aliingiza mkono kwa mkono ya nani?
Ya Nuno.
Ya Nuno. Akavuta Nuno. Kwa hivyo Madueke yeye alitaka kupata pena ya uongo yenye yule jamaa mwingine arukarukanga huko ajaribu kutafuta ule.
Gani?
Acha nisikie.
Nani?
Nani?
Siseme ni nani?
Turudishe nyuma.
Ah, solution ni yule jamaa anakimbianga Arsenal.
Speed, Aisha Speed.
Like tuko na issue speed kwa issue.
Ai, kwani humjui Kimoshiene?
But ya Madueke ni arguably unaweza iargue.
Pang pang pang.
Yes, ni tungeamua kwenda tungeenda VAR wangeiita.
I think ni 50-50. Ingepeanwa ama ikose.
Ah, kuna CVR ndio ilikataa kwanza. Check over.
Ah, like nasema tungeenda referee ile ya wacha nikuje. Unajua chances are referee akiwafanyia hivi aende. Hapo mnajuanga mmetonyelera.
Man.
But ni arguably tu juu ndio kuna contact, but from both sides contact haijatoka side moja, so ndio maana referee akamwambia.
Haiwezekani.
Alafu wanaita pena wote. Like kwani how bad was the situation that hamwezi fanya kitu ingine ni tuite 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 sisi wote pena?
Mpaka rais anakula yellow yake sasa.
Hapana. Ilikuwa hadi hiyo nayo iliprovia kila mtu. Hiyo timu ilikuwa mbaya. Ilikuwa mbaya.
Then another talking point ilikuwa the fact that PSG walitoa Dembele, wakatoa Kvaratskhelia, wakatoa Vitinha. On the other hand, Arsenal ikaleta Madueke, Gyökeres, Zubimendi, Eberechi Eze. And still in 120 minutes of football, Arsenal walikuwa na one shot on target and 25% possession.
Because hata hao wenye wameletwa idea ni ile, unaona? Monkey see, monkey do. So wao walikuja wakijua sisi ni tu tushike nyuma. In as much as PSG wamefanya subs za the best player, in as much as Arsenal wameweka sasa technically the best players wenye wamekuwa akiwakimbizia ligi, still Arsenal ilikaa defeated. Juu huwezi nisikiza ati after PSG wame pull out everyone na nyinyi mmeweka mashini zenu bado PSG wanakuja kukuwekea Zabarnyi na Zaire Emery na nyinyi ile side mnaweka Gyökeres na Eze na Zubimendi.
Zubimendi.
Ah, na Martinelli.
Na Martinelli, nimesahau Martinelli.
Ah, mi I wish wangeingia sasa, twende twende twende.
Wajaribu.
PSG ilikuwa isha give in.
But kama player aliingia tu Arsenal ikarudi bado tu nyuma.
Exactly. Alafu nao PSG wakacheza ile tactic yao ile moja tu, gola shika ball, piga huko throw, alafu sasa twende. Hiyo ndio iliwalemea.
In the end penalties, Eberechi Eze anahata penalty, Nuno Mendes anahata. Alafu haters wa Arsenal wanasema it is poetic that ni Gabriel ndo alihata pena ya mwisho. Juu kwao Gabriel ndo the biggest ni adui mkubwa wa karibu kila mtu.
But Gabriel has been the best player of Arsenal this season. Hata si hata achana Saliba. He's been their best. So yeye kuuza penalty, mimi nalaumu pia tu huyo basi wa Arsenal kina Arteta.
But I think mtu inasemekana yeye ndo alichagua kuenda. Wewe umekuwa kwa hizo situations za pena, ukiuza pena kama 70 zenye za
Unaona
Ama umesahau
mwisho juu mimi sikumbuki pena ya mwisho ulifunga
kwanza za do.
we, mimi nimeuza pena mbili kwa career yangu yote.
personally.
Ah.
Wakati ilikuwa ina matter the most. But wewe unajua pressure ya penalty. So mwenye anataka kupiga ndo anaendanga.
Okay, mimi pena nimeuza.
Achana na wewe, tuongelee Gabriel.
Sikiza kwanza tuongelee mimi. Let's talk about me.
Na tusikie wa Liverpool, unajua ni wa Liverpool.
Pena nimeuza, hizo pena nimelazimishwa kupiga. Mimi hakuna siku hata moja nishaijitolea nikasema mimi nitapiga pena. Never.
Please.
Never.
Unajua unaongea ni kama
Buda, tumeishi na wewe miaka ngapi?
Mimi sijajitolea za kupiga pena.
mimi nilikuwa hizo team.
Wacha hizo pena za upuzi za cup.
Wacha ujinga. Achana za kama.
Wacha hata tuongee story ya kam.
Wacha hata za kama. Huyu jamaa tushaikuwa mahali game Limuru. Uwanja ingine ilikuwa imekunywa maji kuliko manyanga za tao hivi. Uwanja ilikuwa imeinama hivi. Alafu kulikuwa kunanyesha. Pena ikapatikana. Huyu msee alikuwa center back.
Niachie.
Alikimbia kutoka center back huko. Wacha, ngoja. Akakuja mbio mbio. Hii ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona speed ball. Sikuwa nimeiona speed ball. Kasa is 5. Akiball rembo. Post akaeka, akakuja akanyang'anya mwenye alikuwa amechukua.
Mpaka hao wengine wakaambiwa simameni.
Akafanya venye Due alifanya jana. Akapatia hiyo mpira mate kimunju, akaimunjurulia. Alafu akaiweka chini.
Eh?
Venye tu Gabriel alifanya. Over the bar huko kwa mawingu.
Mambo ya kawaida hayo.
So shut up ukiongea mambo kaa hiyo.
Pressure penalty usipe defender.
Ai.
Sidhani ni about defender.
Okay.
Tunakumbuka Maguire alipiga pena, alipiga pena,
Okay, saa hizi
Sikiza.
alipiga pena for England, alipiga pena mzuri sana.
hii era ya saa hii, hii era ya saa hii usipe defender. Hii era ya saa hii.
Hapana, si mambo na defender, ni mambo na personality.
Madefender wazuri kupiga penalty aliisha.
But pressure penalty
Ah, uongo. Mimi sidhani in any way.
juu haikunimekia sense.
Si mambo na defender.
Vipi haikunimekia sense the fact that hata tu turntables iliingia, si ndio? But msee, hiyo ni pressure penalty.
Hiyo ni pressure ingine ilikuwa hata too much for him.
Exactly, mwenye ako confident apige pena.
Na ujue Funniest thing ni allegedly Gabriel hajaipiga pena.
Hajauza pena yote zoezi.
Na hakuuza pena yote zoezi.
Hajaipiga pena like ina competition yenye Arsenal hajawahi. Then here you come, your biggest competition ever kwa life yako as a footballer. Alafu wewe ndio unaenda kufanya kitu.
Anyway, Arsenal 2 seasons ago walichujwa quarter final. Last season wakachujwa semi final. Hii season wamefika final. Lazima bado tu acknowledge, as much as tunataka ku hate on Arsenal, lazima tu acknowledge the progress yenye imekuwa hapo up to this point.
Aya, kunanga tuna acknowledge nini? Tuna acknowledge nini?
Hayo ni typical hater.
Two seasons ago, relax, relax, relax.
Huyu ni typical hater. Huyu ni typical hater. Huyu ni hater tu wa kawaida.
Two seasons ago umeoa na huyo ameoa.
Huyu ni hater tu wa kawaida. Wewe ni hater wa kawaida.
Last season bado huku kwingine kamoja.
Wewe ni hater, wewe tu ni hater wa kawaida.
This season kaingine tuko tu wewe huku, sasa wacha sasa ni cha ujinga.
Wewe tu ni hater wa kawaida wewe.
Hapana, we don't award number 2.
Wewe ni hater.
We don't.
Na sasa tuna at least tunaweza agree on that.
We don't award number 2.
Kuna kitu ya ku kuna props zote unaweza pea Arsenal.
They'll never be champions of Europe.
Simple.
They will never.
Number finals inaenda kwa kila mtu.
PSG back to back, same squad except Donnarumma na Safonov.
Back to back. Au sasa ndio tunaweza sema back to back na wakashinda. We don't remember losers. Never. Anyway, hakuna mtu anakumbukanga. Hata wewe nikikuuliza nani alishinda Champions League ya hiyo mwaka, unajua mwenye alishinda. Si ndio?
Mimi sijaongelea kuhusu kushinda.
Mbona hatusemangi? Mbona hatusemangi mwenye alishindwa?
Mimi sijaongelea kushinda ama kushinda.
Kwani Arsenal walikuwa wameenda hapo kudu?
Mimi sijaongelea mwenye alishinda ama mwenye alishindwa.
Walikuwa wameenda kudu?
Mimi sijaongelea kushinda ama kushindwa.
We don't acknowledge number 2. There is no award for second place. None. Hata shule moja.
New coach Liverpool.
New problems.
Ona kama
So hadi hata nyoa.
Sio si mtu wenyewe, so tuko safe.
Akita umana hadi anyoe.
Kitu na feel tu ni ukicompare ball yake kidogo na ya Klopp ziko almost.
zinafanana. So hiyo inakupea hope.
Inanipea hope.
And what kills you?
What kills me ni ametoka Bournemouth.
It is the hope that kills you.
Simple.
It is the
Ametoka Bournemouth, so pressure iko Liverpool si the same yenye iko huku bado.
Simple.
exactly.
Acha nikwambie.
Lakini
Si ni August. October.
Iraola out.
October hiyo tumeburusha hizi Oktoba.
Iraola out. Waka atatoboa.
Acha
Wapi na nani? Kwani ni nini tofauti Iraola atafanya Liverpool? The only thing amefanya ni amebadilisha jiko. Sasa yako na kijiko kikubwa anaweza pikia watu wengi. Huko alikuwa kajiko kadogo. Sawa. So sisi hatujabadilisha ati maji. Sisi gari zetu za maji ni zile.
uzuri ni niko sure si anapiga Manchester.
Tumia akili.
Ah ah.
Relax yourself. Relax yourself.
But next season anaenda kupiga Umanda we.
Umeanza mapema. Wacha. Cheki. Choka. Hii season yote umenitishia.
Hata season ijaanza. Ambia watu kwa heri kwanza hata kabla tunyeshewe huku.
Ah. They will never be.
Champions of Europe.
Lakini kuwa hater ni mzuri.
You'll never sing that.
Kuna fan wa Chelsea alitoka huku Nairobi kwenda ku watch.
Never sing that. We imagine since ati Arsenal wangeshinda huyu Mori angekuwa aje.
Eh.
We imagine.
Unajua mmoja aliyojua na Sky Sports.
Unajua huyo
Heri
The biggest
Morio, unajua huyo Morio sasa hii ni anafaa akuwe a renowned person.
Kwa nini jua kuwa hater?
Juu bana huyo ndo sasa ameenda hate watch na ika succeed.
ndio alikuwa the biggest hate watcher.
Lakini inafaa ichunguzwe kwa nini mnachukia Arsenal hivyo. Maliza wewe.
Hatuchukia Arsenal. We don't hate on Arsenal.
Mnaichukia.
We don't. Anyway, for the 10 months it's been real, it's been lively. Tumeona love yenu, kila mtu, the new friends we've made, everyone mwenye ame involved. Tunawashukuru bana. Tuendelee hivyo hivyo. Again, football has been my drug. Manchester United will still continue to be my dealer. Old Trafford bado ni home, England wherever. Red Devil ndo slogan. Kiburi bado ni su. Tuingie World Cup.
Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. World Cup season inakaa, mtuambie uko pande gani. William Saliba inasemekana ameumia and is a doubt for France. We shall be here. Love football, live football. Peace.